Hali gani mpenzi mtazamaji wa 7 Media? Hapa ni time ya sports ndani ya On Frame, na leo tupo na mchambuzi yakinifu kabisa kutupa uchambuzi katika masuala mazima ya kabumbu. Mada yetu kubwa ya leo ni je, kikosi cha Taifa Stars kitaweza kutufikisha nchi ya ahadi? Je, kikosi cha Taifa Stars kitaweza kutufikisha nchi ya ahadi? Na hapa ndipo na Pacome Mchongo. Karibu sana ndani ya 7 Media.
Asante sana, nimefika 7 Media, mko vizuri sana. Safi kabisa.
Tuanze na bleach. Umekula bleach kichwani lakini pia mpaka kwenye ndevu.
Wanasema vya babu vinakuwa vikubwa zaidi kuliko vya mjukuu. Kwa hiyo ili bleach ninasema ni bleach plus. Kwa hiyo Pacome wa Mchongo lazima azidi kidogo. Yaani unazidi, kama una kichogo basi kichogo chako kio kinazidi kiasi kwamba hata ukiiba kitu kichogo kinabakia unakamatwa. Kwa hiyo tumeongeza zaidi.
Okay, na kutokana kutumia labda jina la Pacome, nini ambacho ushakipata?
Yes, kwanza ni furaha, lakini pia ninafanya biashara. Mimi ni mfanya biashara ambapo nimepata jina kubwa sana Kariakoo, na in such a way pamoja kwamba nampenda sana Pacome, ila watu wengi ndio wananiita Pacome nikiwa maeneo yangu ya Jangwani pale, kwa sababu ninafanya biashara zangu za kuprinti ma-t-shirt pale eneo la Jangwani pale.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wakiniona wanakafurahishwa kuniita Pacome, na mimi kwa sababu Pacome nampenda basi nikalipokea hilo Pacome wa Mchongo, Pacome wa Mchongo nimelikubali, tunaenda nalo.
Bwana, mada yetu bila shaka umeisikia. Kikosi cha Taifa Stars kinaweza kutufikisha nchi ya ahadi?